Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Baadhi ya wananchi wa eneo la Kilungule, kata ya Kiburugwa, wameiomba serikali kuwasaidia walipwe fedha ili kupisha mradi wa ujenzi wa barabara ambao wamedai kwamba umekuwa na madhara kwenye makazi yao. Wakiongea na Kurasa hii leo, wananchi hao wamesema licha ya kupeleka taarifa zao kwa viongozi mbalimbali, lakini wamekosa msaada, huku makazi yao yakiwa katika hatari inayotokana na mradi wa ujenzi huo wa barabara.
Taarifa hizo mwenyekiti wa serikali za mitaa mtaa barabara ya Mwinyi anazo, mtendaji anazo, pamoja na ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Temeke. Alikuja dada mmoja anaitwa jina lake Zawadi, akasema eneo hili sisi hatulitambui, hatuwezi kuwalipa ninyi kwa kuwa hamna leseni za makazi. Mkitaka malipo au utambulisho, serikali watambueni, mkachukue leseni za makazi, nyinyi sisi hatuwatambueni.
Hii hali imetuathiri vikubwa, kama ambavyo mazingira haya huku kwetu tunayaona jinsi yalivyo, na hatujui wametufikiria kutusaidiaje, kwa sababu maji yanakuja yanatusumbua huku chini. Alafu pia hapa barabara yenyewe ilipopita bado kuna viwanja vyetu vimepitiwa na barabara, na mpaka sasa hivi hatujui stahiki zetu tunazipataje. Kipindi cha mvua tunapata tabu sana, maji yanaingia mpaka ndani mwetu.
Sisi tunaomba serikali itufidie hizi nyumba kwa sababu hii sehemu ishakuwa ni hatari, kwa sababu hii barabara ni ya juu. Ina maana gari itapokosea lazima ingie juu ya nyumba ndio itakuwa breki, au kama kutakuwa na watoto wanacheza ina maana lazima itakuta maafa, kwa sababu hakuna mtu atakayekaa kuzuia barabara, mtu asije asianguke huku chini, au pikipiki au gari au tairi kichomoka lazima itaangukia juu ya nyumba, na kama ina moto lazima nyumba itawaka.